Sasa mnawaahidi washabiki wa Young Africans kwenye mechi?
Hapa tunasema tuna batu ya Yanga bakuje tena mingi, batafurahi tena kupita tena ile tena.
Kuelekea kwenye mchezo wa Singida Big Stars wa FA, unawaahidi nini mashabiki wa Young Africans?
Nasema tu yote tunafanya pale, tutafanya kule Singida. Yeah.
Tarehe 28 mnakwenda kwenye mchezo wenu wa fainali, pengine kama wachezaji mmepanga kuwapa kitu gani kiacha tofauti na ikiwa mchezo huu mnakwenda kuanzia nyumbani?
Tunapanga tu yote mzuri, tunasema tuna batu yote bakuje tu mingi, wafanye tu tutafanya maneno yote mzuri, batafurahi tu. Asante.
Kwa sababu ni timu ambayo kwenye ligi ya kwao hawapo kwenye position nzuri, lakini walikuwa wanatumia nguvu nyingi kwenye CAF. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo hayo.
Hatimaye mmetinga fainali, tueleze imekuwa moment ya aina gani ukiwa Young Africans sasa?
Nadhani nilifanya na wewe interview Lubumbashi baada ya mechi ya Mazembe, nilikwambia hatuishii robo, na tumefanikiwa kwa sababu niamini kikosi chetu tuna wachezaji wakubwa, wachezaji wakubwa ni mechi kama hayo, na nyewe wenyewe mnaona jinsi ambavyo tunacheza CAF na ligi kuna tofauti. Kwa hiyo kila mtu anajituma, na leo tuko kwenye fainali na furaha na shangwe ya jana imepita. Tumerudi leo tunaenda Singida sababu tuna nusu fainali nyingine ya FA.
Safari yenu ya kufika katika hii hatua ya fainali una mchango mkubwa sana.
Unaongoza
Umekuwa ukitajwa kama mshambuliaji bora barani Afrika. Hii inakupa chachu kwa kiwango gani katika kazi yako?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye ligi ya ndani shaonesha vitu vingi, ili nilibaki kwangu ni kuonesha tena vitu ambavyo naonyesha ligi ya ndani nivionyeshe tena kimataifa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ni mechi kubwa, sio mechi ndogo.
Una goli 6, mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye USM Alger, kuna mchezaji ana goli 4, pengine unaiona nafasi ya kuendelea kufunga na kuchukua kile kiasi ambacho kitakwenda kutangazwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wewe kama mchezaji?
Mimi nataka nipambanie timu yangu na tuweze kufanikiwa kuchukua kombe. Yaani vitu vingine ni baadaye, kwanza timu, sababu tunataka tuandike historiki kwenye timu yetu.
Mzize.
Ah, mimi siwezi bwana.
Kidogo kidogo kidogo.
Siwezi. Siruhusiwi yani.
Nitaka tuingie pale kwa Makamba pale. Twende, twende, njoo njoo.